Jambo la pili, ni vyema nikasema kwanza kumshukuru Dr. Samia kwa kuniteua. Angeweza kuacha, angeweza kuteua mtu mwingine, lakini aliamua kunipa na mimi nafasi ya kushiriki katika ujenzi wa chama kupitia itikadi na uenezi. Kwa nini namshukuru? Kila mtu hapa alipo anaomba angalau apate nafasi ya kufahamiana na rais wa nchi. Uongo? Kila mtu hapa anaomba angalau angepata namba ya rais wa nchi aweze kumtumia baadhi ya mambo. Mimi sio bora sana kuliko wote, bali ni kudra za Mwenyezi Mungu na upendeleo kuipata hii nafasi. Na ndio maana siku nilipokabidhiwa ofisi tarehe 26 ya mwezi wa 10 nilisema nitasema kweli daima, nitamtanguliza Mungu na kuwaheshimu walioniheshimisha katikati ya watu walionidhalilisha. Kwenye maisha haya unaweza ukadharauliwa na kila mtu, ukaonekana huna maana kwa sababu huna kipato, huna maana kwa sababu huna cheo, huna maana kwa sababu hujasoma. Lakini iko siku moja ambayo Mungu anaijua, anaweza akamshusha Dr. Samia kwenye maisha yako na akabadilisha historia ya familia yako. Mimi kwangu Dr. Samia amefanyika kubadilisha historia ya maisha yangu. Nilikuwa mwanafunzi wa chuo cha ushirika Moshi. Nimekaa hapa miaka 3. Nimetoka hapo nikapata nafasi ya kuwa msemaji wa vijana. Nikapata nafasi ya kuingia kwenye bunge la katiba. Nikawa mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Nikapata nafasi ya kuwa mkuu wa mkoa. Nikaenda kugombea ubunge 2020, nikapigwa chini. Wakasema bana, wewe unatupa maneno tu shehe, angalau kidogo. Nikasema la hasha, nitakaa chini ya utulivu wa kiti cha enzi nikisubiri mkono wa Mungu. Cheo chochote unachokipata kwa rushwa kina laana. Biblia inasema itakufaidi nini upate ulimwengu wote alafu ukakosa ufalme wa Mungu? Wakaniacha wajumbe, nami nikabaki na mjumbe ambaye ni Roho Mtakatifu. CCM oye! Kwa uvumilivu na msaada wa Mungu nimekaa benchi miaka 3 na miezi 3. Hapo hata wale walikuwa wakikuona wakuita mkuu, wakikuona muone. Wale ambao walikuwa wanakuja nyumbani wanapokelewa kwa heshima, wanatumia na jina lako la kwamba mimi mkuu wa mkoa ni jamaa yangu, wakabadilisha, nasema kwa nalinga sana. Na wengine niliowapenda sana na kuheshimu wakaamua kunidhalilisha na kunivua nguo. Lakini nikamwambia Mungu, si upo unayetengeneza njia? Mungu upo unayewafanya watoto wadogo kuwa wakubwa? Mungu yupo. Leo niko Moshi na wewe unanisikiliza. CCM oye! Nimesema haya maneno kwa sababu moja. Yawezekana unavunjwa moyo, yawezekana unakatishwa tamaa, inawezekana hata kanisani kwenu mchungaji hakujui, inawezekana hata ukienda msikitini wanaangalia kama viatu vitabaki au utaondoka navyo. Lakini nikwambie jambo moja, mwamini Mungu. Nikwambie jambo moja, mtegemee Mungu. Wako akina mama wajane wanapita kwenye nyakati ngumu, lakini yuko mfariji anayeitwa Yesu. Yuko mfariji anayeitwa Mungu. Wako watoto wa yatima wanahangaika kutafuta ada, lakini yupo Mungu. Ujumbe wangu huo ukawe faraja kwenu. CCM oye! Kupitia huyu Dr. Samia amejenga maridhiano yanayolifanya taifa kuwa moja. Ameendeleza upendo wa taifa letu. Amedumisha udugu wetu. Dr. Samia akaenda mbali zaidi akasema, itanisaidia nini mimi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wagombea wa vyama mbalimbali wako gerezani kwa makosa na hatia zinazotokana na uchaguzi? Dr. Samia akasema la hasha, wao walifanya makosa, hawakufanya makosa, waachieni huru bila masharti. Hakuishia hapo. Kakaangu Mbowe na ndugu zake wakasema wanataka mikutano ya hadhara. Akasema hilo tu haina shida, wapeni ruksa, tena walindeni. Wakaenda mbali zaidi wakasema tunataka mabadiliko ya sheria ya uchaguzi, mabadiliko ya tume ya uchaguzi na mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa. Dr. Samia akasema hilo tu halina shida. Akaunda kikosi kazi chini ya Profesa Mkandala, kikakusanya maoni na hatimaye wakaja na mapendekezo 84 kama sijasahau. Akamwambia msajili, fanya kwa taratibu zenu, mna mabaraza ya vyama vya siasa, kaeni muitane. Wakaitana, mabaraza ya vyama vya siasa yakakaa, wakatoa mapendekezo yao. Akasema mshisia hapo, ruhusuni pia TCD, baraza linalohusisha wanachama wenye wabunge bungeni, nao watoe mawazo yao. Wakakaa wakatoa. Tukawa na makundi makubwa matatu: baraza la vyama vya siasa, TCD na kikosi kazi chini ya Profesa Mkandala. Wakachukua maoni yote wakachakata, wakabaini katika maoni haya yako maoni 63, takriban zaidi ya 85% ni mambo yanayofaa. Wakayachukua, wakatengeneza mswada. Baada ya kutengeneza mswada, kwa mujibu wa sheria unaenda bungeni. Bunge likapata nafasi, likatoa tangazo kupitia katibu wa bunge la kuwaita wadau wa maendeleo, asasi za kiraia, wenye maoni tofauti, wenye mtazamo wao juu wanataka sheria ya uchaguzi iweje, vyama vya siasa viendeshwe kwa utaratibu upi, tume ya uchaguzi iwe na upatikanaji wa namna gani. Notisi ile ikapokelewa na wananchi na hatimaye makundi mbalimbali yakaanza kwenda Dodoma. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Hata baba yangu, mzee wangu Askofu Shoo, mlimuona akiwa Dodoma anapeleka nini? Maoni. Viongozi wa dini wameenda, viongozi wa asasi za kiraia wameenda, hata ndugu zetu wa Chadema wameenda. Hatua inayofuata ni kuyakusanya yale maoni yaliyopelekwa, kuanzia yale maoni ya taasisi kubwa tatu: Kikosi Kazi, TCD, Baraza la Vyama vya Siasa. Unachanganya na maoni haya mengine yaliyokuja ya makundi, viongozi wa dini, asasi za kiraia, watu binafsi. Ukishayaunganisha pale unayaboresha, afu hatua ya mwisho unapeleka bungeni, wabunge nao wanajadili, na baada ya pale tunapata sheria ya vyama vya siasa, sheria ya tume ya uchaguzi, sheria inayosimamia taratibu zote za kuwapata viongozi wetu. Ni mshangao wa kila mtu.
Hata hatujafika mwisho, wale waliopeleka maoni wenyewe eti sasa tena hawataki, wanatoa masharti eti ule mswada uondolewe. Sasa unajiuliza, walienda Dodoma kupeleka maoni ya nini? Ndio pale mtoto wenu na mdogo wenu nikasema, inawezekana ndugu zetu wana hoja na rais wetu ni rais wa maridhiano. Nikawaomba, ninaombeni tufanye mdahalo, kakaangu Mbowe, kakaangu Tundu Lissu na Mnyika. Nikawaambia, andaeni mahala mnapopataka, tafuteni na waandishi wa habari mnaowataka, pangeni tarehe mnayoitaka. CCM takuja peke yangu, alafu nyinyi mje wote watatu. Mdahalo huo uwe live, Watanzania wapate kuona, ili wapime kati ya yale yanayosemwa na ndugu zetu Chadema na yale tunaowasema sisi wa CCM, yapi yanatija, ili wafanye maamuzi. Hawataki. Hawataki. Sasa unajiuliza, kwa nini mnataka mwapeleke wananchi barabarani bila kuwaambia mnachowapelekea barabarani? Kwa nini hamtaki kuhojiwa hoja zenu ili wananchi wakazijua? Nikamsikia kaka yangu Mnyika anasema, unajua sisi tumekaa vikao mwaka mzima, ule ulikuwa ni sehemu ya mdahalo, tumekaa nao tukijadiliana nao, kwa sasa tunatoka. Nikasema sawa, lakini kakaangu Mnyika na kakaangu Mbowe, ule mdahalo mlikuwa mnakaa nyinyi ndani, hamjawahi kutoka mle ndani mkawaambia wananchi mlikuwa mnajadili nini.